Taarifa ya ujenzi wa kutumia upinde wa mawe katika barabara ya Kapalamsenga Ifume ni kama ifuatavyo. Ujenzi wa daraja huu mkataba wake ni namba 3, mkandarasi ni Reina Traders kutoka Sumbawanga, lakini pia chanzo cha fedha ni World Bank, Benki ya Dunia, ambapo kiasi cha mkataba ni milioni 705,570,013.40, ambapo muda wa mkataba ni siku 180, ambapo mradi huu ulianza tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 6 mwezi wa 11 2024. Mpaka sasa hakuna malipo ambayo mkandarasi amelipwa. Utekelezaji ni 75% kama mnavyoona, kazi inaendelea katika hatua za mwisho. Kazi zilizofanyika katika mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kufungua barabara mpya na kuchonga kilomita 8.3, kuinua hatua ya barabara maeneo yenye mbuga, lakini pia kujenga daraja kwa kutumia upinde wa mawe lenye midomo mitatu ambayo ndio hili hapa, kwa kila mmoja lina upana wa mita 10. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi wa daraja hili la Ifume ni mwendelezo wa jitihada zilizofanywa na serikali kwa kufungua barabara katika wilaya ya Tanganyika. Aidha, katika utekelezaji wa mradi huu makundi mbalimbali yamenufaika na mradi huu kwa kupata ajira za muda mfupi. Kukamilika kwa barabara hii kutaongeza ukuaji wa uchumi na kijamii, pia kurahisisha na usafirishaji na kuongeza mapato ya halmashauri yetu ya Tanganyika.
Lakini tunamshukuru sana mama yetu kwa kufanya hili jambo. Kwa kweli mheshimiwa, tunakushukuru sana, lakini bado changamoto ndogo ipo. Sasa hivi mvua zimekaribia na umeona barabara mwenyewe ilivyo, kuna eneo la mchanga na kuna eneo la tope ambalo leo mvua ikinyesha na ikapita gari yoyote kubwa inasambaa. Nitoe wito na ombi kwa wenzetu wa TARURA, tufanye haraka. Tusipoweka kifusi mapema tutapoteza nguvu kazi, tutapoteza fedha ambazo zimewekezwa hapo. Kwa hiyo nadhani hilo unalisikia na watu wa TARURA wanalisikia, lakini pia tunashukuru sana, yaani sina namna kusema asante. Mungu akubariki sana.
Kutoka Kagwira kuja Karema. Tumekagua, tumeona kuanzia Kaseganyama kuja mpaka hapa katikati karibia Kapalamsenga, mkandarasi ameshaanza kutengeneza ile njia. Tumeona magreda yanafanya kazi, yameletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na ile kazi ni ya kwenu. Fedha zile zaidi ya bilioni 200 kule, hapa ni milioni 705, lakini pale kwenda Isengule, kutoka Ikola kwenda Isengule kwenda Kasangantonge ni milioni takriban 500, hapa milioni 700, lakini kule bilioni 200. Zote hizo ni za kwenu, pigeni makofi. Zilindeni. Kama kuna nafasi za kufanya kazi vibarua, vijana wenu wahimizeni wakafanya kazi. Nafahamu hapo wanacheza mgambo jeshi la akiba, wakimaliza kama kuna kazi waingie kwenye kazi, wameshawekewa utayari wa kufanya kazi katika maeneo yao, ili fedha ambayo mkandarasi atalipa vibarua ibaki hapa, ninyi kuendeleza maisha yenu ya kila siku. Fanyeni hivyo kwa sababu nchi hii ni ya kwenu. Hata kuja mtu kutoka sehemu nyingine kujengea nchi yetu. Sisi ndio wazalendo wa nchi, sisi ndio wa kumunga mkono mheshimiwa rais wetu, sisi sio wa kumbeza rais wetu. Na tukimsikia mtu anabeza, tumwambie unakosea. Unakosea. Tumwambie maadili yetu sisi sio hayo. Hii kazi inakaribia kukamilika. Mtapita mnateleza. Hapa hapa tengenezeni vizuri, sisi mtaweka na taa.
Kwa majina naitwa Eva Jacobo Ngua, mkazi wa tawi la Milundumo,
Unaangalia
kata ya Kapalamsenga, wilaya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kutupa msaada wa kupata daraja. Hili daraja limetusumbua kwa muda mrefu sana. Kwa kweli Mama Samia tunakushukuru sana sana mno. Hatuna cha kukupa mama, ila tunaomba tu shukrani zetu zikufikie.
Mimi naitwa Norbert Rudibuka Ntibasana. Mimi kusema kweli ni mkazi wa hapa hapa karibu na daraja. Adha tuliyopata hapo nyuma haisemeki. Tumekuwa tukibeba kina mama wajawazito kuwapeleka Kapalamsenga hospitali, watu wengine tuwadondosha njiani. Nauli kutoka hapa kwenda Kapalamsenga ilikuwa shilingi 15,000. Leo ni shilingi 2,000. Kwa kweli tunashukuru sana kwa Mama Samia kwa shughuli aliyotufanyia. Tunaomba endelee kutulinda ili aweze kuongoza tena miaka mingine inayokuja. Mimi nashukuru sana.